Baada ya kuhakiki makaratasi yetu ama pasi za usafiri, tumefanikiwa kuvuka salama salmini, ambapo ni kituo cha nchi jirani ya Tanzania, lakini wenyewe wanasema ni one stop border. Kwa sasa nimesha ruhusiwa kuwa kuingia katika nchi yao kuwa ni mgeni rasmi. Niko katika eneo la mpaka hapa, lakini kwa tayari nimeshavuka, niko Tanzania. Endelea kuwa nami mwanzo hadi mwisho nikikuletea safari nzima hii ya Rihla Kidawa.
TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar, TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV Al Haajar yake Ilahi Mannani yalokuja na nabia, ndo kwa hakika jueni ndiyo tutawaletea. Pamoja tushikaneni, Al Haajar kuendelea. Pamoja tushikaneni, Al Haajar kuendelea. TV bora ya maadili inayotupa tupa ya kheri, hivyo nyote mujue hili. TV
Alhamdulillahi alladhi bineematihi tatimu salihata. Baada ya safari ya takriban masaa 8 kutoka katika mpaka wa Kenya na Tanzania na kupata mapumziko katika jiji ama mkoa wa Tanga, tumefika salama salmini katika jiji la Dar es Salaam, katika eneo hili ambapo kwa siku takriban siku kadhaa tutakuwa hapa kukuletea mawaidha, makala mbalimbali kutoka kwa mashehe ambao tumekuja kuhakikisha rihla hii ya kidawa inafanikiwa zaidi. Kikubwa zaidi, endelea kuwa nasi mwanzo hadi mwisho ili usipitwe na yote ambayo tumekuratibia. Muhammad Atibu Abdallah ndio langu jina daima, lakini ukiliona ndefu sana penda kuniita presenter 001. Dar es Salaam, jiji la gharama, aliishi kuhamahama. Al Haajar imefika leo.
tunajivunia kwa marefu na mapana, sasa tunajivunia kwa marefu na